Niruhusu leo niende kwenye sehemu nyingine. Maadui wanaolinda mpaka ndo somo la leo. Somo hili litatupeleka kuomba kuondoa maadui wanaolinda mpaka. Maadui wanaolinda mpaka. Kwa mfano, mpaka ni uzio wa himaya yako, sehemu yako ya kujidai, sehemu ambayo mwisho wa cheo chako, mwisho wa mali zako, ndio inaitwa mpaka, mwisho wa heshima yako inapoishia. Sasa wapo maadui wanaolinda mpaka au walio katika mpaka. Hawa maadui wanafanya nini? Maadui walio katika mpaka kazi yao ni kuhakikisha hauvuki, unakaa eneo lile lile. Na maadui hawa wanawezekana wakawa wanakujia kwa njia ya kawaida ya kimwili, yaani wanaweza kutumia watu na vitu vingine, lakini wapo pia wasioonekana kabisa. Mimi ninachotakiwa ujue kibiblia, na tutaangalia kwa undani hapa, mpaka wako kwa nini uvuki. Mimi nazungumza na yule ambaye havuki. No matter how you try, ile biashara uvuki. Haijalishi unavyojitahidi kuomba, mamlaka yako ya kiroho haivuki, uwezo wako hauvuki. Nini kinachosababisha? Kinachosababisha hapa, so kwenye mpaka ambao umekuzingira usivuke na usiendelee, huwa kuna maadui wanaolinda mpaka na wamepewa amri, hakikisha fulani avuki, hakikisha fulani atoki. Haijalishi unavyojitahidi kiasi gani, wapo maadui wako kwenye mpaka kwa mujibu wa maandiko. Sasa angalia Biblia inavyosema, kitabu kile cha Kutoka 34:24.
Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako, hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka.
Rudia tena, utakuta Mungu anasema kuna watu kwenye mpaka pale. Biblia inasema kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kupanua nini? Na kupanua mipaka yako. Kwa nini anatupa nje? Wao watu wanaotupa nje walikuwa wapi? Oh my God, let me try here. Anasema kuna watu watawatupa nje. Biblia inasema ndipo mipaka inafanyaje? Wale waliokuwepo walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanazuia mipaka. Mipaka isipanuliwe, mipaka isisogezwe, mipaka isiongezeke.
Yes. Yes.
Na kama Israeli alipewa eneo alafu mipaka ina watu wanaozuia, maana yake ni kwamba hawakutakiwa kuextend, hawakutakiwa miliki yao kuongezeka.
Yes.
Na kumbuka, unapoongeza ardhi unaongeza eneo la utawala, unaongeza eneo.
Yes.
Kama ni madini ulikuwa nayo kidogo, yanaongezeka kuwa mengi upande wa pili.
Yes.
Kama mto mlikuwa mnashare mto unagawanywa na boundary, mkienda eneo jingine maana yake mto unaumiliki wote.
Amen.
Ndio maana kuambia mipaka ikiongezwa, maana yake hata miliki na pesa na utawala unaongezeka.
Yes. Amen.
Sasa Biblia inasema nitawatoa walio katika mipaka yako. Hebu tusome wote. Kwa kuwa 1 2 3 kwa nguvu. Na kupanua mipaka yako, wala hapana mtu yoyote atakayetamani nchi yako. Ishia kwanza hapo. Mimi nataka niseme hivi, sitaki yoyote wa kukuzuia.
Oh yes.
Yes.
Okay. Biblia inazungumza katika wingi na umoja. Kitu cha kwanza Biblia inasema nitawatoa mataifa, maana yake ni wengi. Okay, angalia. Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa, nitazitupa. Anatumia neno nitazitupa, maana yake ni mataifa mengi. Nitazitupa nje taifa zitoke mipakani. Lakini ana conclude kwa kusema hakuna hata mtu mmoja, maana achana neno taifa, hata mtu, a single person haruhusiwi kukaa pale na kukuwekea uzibe.
Yes.
Yes.
I don't care ni bosi,
Oh yes. Yes.
Yes.
I don't care ni kiongozi kwenye ofisi, I don't care ni nani kwenye taasisi.
Oh, yes.
Yes.
Kama mtu anakuzuia usiende juu,
Yes.
Yes.
Biblia inasema atatupwa nje.
Yes.
Nyosha mkono, sema atupwe nje.
Atupwe
Atupwe nje.
Sema tena.
Atupwe nje.
Sema tena.
Atupwe nje.
Sema tena.
Atupwe nje.
Sema tena.
Atupwe nje. Yes.
So Biblia inasema hayo mataifa nitayatoa. Am I speaking to somebody here?
Oh yes.
Nitayatoa kwenye mpaka kwa sababu nina mpango niongeze mpaka wako. Ukamiliki mazao zaidi, ukalime zaidi, ukafaidi zaidi, madini yako yaongezeke zaidi, nitaongeza na misitu yako.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kuna walio katika mpaka.
Yes.
Mungu anasema mimi nitawatupa nje.
Nje.
Lakini pia sio tu mataifa, hata mtu mmoja mmoja, hata mmoja mmoja mwenye kiherehere, mmoja mmoja huyo mwenye wivu, mmoja mmoja huyo asiyekupenda, mmoja mmoja huyo aliye mchawi.
Yes.
Pia sema hataweza kusimama, hataweza kusimama. Ndio maana nimeita kwenye maombi haya, maombi haya ya kupanua mipaka.
Yes. Oh, yes. Oh, yes.
Mipaka ipanuliwe hivi hivi, lazima adui achie mpaka wako.
Oh, yes. Yes.
Sijajua ni nani aliyesimama Sijui ni pepo gani aliyesimama, ni mchawi gani aliyesimama akasema huyu haolewi, akasema huyu hazai, akasema huyu haajiriwi,
Mm. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Yes.
Oh, yes.
akasema huyu hapati cheo, akasema huyu hawezi kusafiri,
Yes. Yes.
Yes.
huyu hawezi kupata visa, huyu hapati promotion,
Yes.
Yes.
huyu aliyesimama aliyesema atatupwa nje, piga kelele atupwe nje.
Yes. Yes. Tupwe nje.
Haya sio mahubiri hapa, ninakuombea.
Yes. Yes.
Haya sio mahubiri, haya ni maombi.
Oh, yes. I receive.
Piga kelele watupwe nje.
Watupwe nje.
Come on, Kate.
Yes.
So rudisha andiko. Rudisha andiko.
Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako.
Yes.
Na kuipanua mipaka yako. Wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako.
Napenda hapo. Yoyote manake, yoyote, listen. Inawezekana wewe unakwamishwa na huyu tu.
Yes.
Unajua kuna watu wengine hapa, huyo mmoja tu akikaa kando, promotion hiyo hapo.
Yes.
Yes, I receive.
Huyo mmoja akikaa kando, hiyo bidhaa unauza.
I receive.
Inawezekana ni mtu ambaye anaonekana au ambaye ni invisible, haonekani. I don't care.
Yes.
Either visible or invisible forces, I command them out of your life. Out of your life.
Out.
Out of your life. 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 Out of your life.
Yes, watupwe nje.
Keti. I don't care ni mmoja. Biblia actually inatuambia wanaweza kuwepo mataifa. Neno mataifa pale inawakilisha wengi. Alafu baadaye Biblia inashuka chini na breakdown, nasema no, no, hata mmoja. Mimi kuna watu wengine ambao you can't make it. There is somebody somewhere. Anawezekana anaonekana ama haonekani.
Yes.
Inawezekana na kufuatilia, inawezekana ni mzimu. Kila unapoenda na kufuatilia nyuma. Come on, fire, fire, fire. We came here to pray.
Yes.
We came here to pray. Somebody shout fire.
Fire.
Masuvi anatos kabaya.
Yes, yes.
Keti. Hatukuja kwenye hizi siku za semina kufundishwa kama semina zingine. Hii ni semina ya maombi.
Yes.
Sema, oh Lord, enlarge my territory.
Oh Lord, enlarge my territory.
Oh Lord, enlarge my square.
Oh Lord, enlarge my square.
Enlarge my square.
Enlarge my square.
Oh Lord, enlarge my territory.
Oh Lord, enlarge my territory.
Eneo lako lisogezwe. Eneo lako liongezeke.
Yes. I receive.
Lakini linaongezwaje?
Yes.
Hakutakuwa na mataifa watakaozuia mipaka yako, kwa maana Bwana atawatupa nje.
Yes.
Na hata mtu mwingine yoyote, aidha unamjua yoyote, manake unamjua ama umjui, unamdhania ama umdhanii, unamuona ama umuoni.
Yes. Au anatupwa nje. Yes, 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 yes.
So hatuko hapa, sitaki uje hapa kama umekuja kuhudhuria ibada hivi. No, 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 umekuja kufanya vita leo.
Yes.
Come on, are you ready?
Yes, we are ready, Apostle.
Jesus.
That's my boss.
Jesus.
My boss.
That's my boss. Jesus.
That's boss.
That's my boss.
Now maliza kipande cha chini. Pastor, maliza kipande cha chini. Angalia.
Yes.
Aha. Hapo
Hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka.
mara tatu. No, no, no. Ngoja niwafundishe hapo, wengine hawajui. Anasema hivi, kwanza nitawatoa walioshikilia mipaka ili nikuongezee himaya, ili nikuongezee territory, ili nikuongezee kingdom. Nitakapowatoa na kuhakikishia hakuna taifa wala mtu yoyote atakayesimama pale, nitamtoa. Na sio tu hivyo, mbali zaidi mtakapoamua kuondoka. Sasa hapa ndo nataka niwafundishe, wengi hamjui. Kulikuwa na kipindi wanaenda kuabudu, wanakusanyika mara tatu kwa mwaka. Maanake wanaacha mipaka yao. You don't get it. Karibia naongea kitu hapa. Walikuwa wanakusanyika mara tatu kwa nini? Kwa mwaka. Anasema walikuwa wanaondoka wote. Anasema don't worry. Hata utakapoondoka ukaacha hiyo mipaka yako, ukaenda kuabudu, hakuna atakayetamani na kuingia pale.
Aha. Yes.
Reason ya Mungu kulinda mipaka yao hapa ni nini? Worship. As long as you came to worship. Haya, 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 haya.
Yes.
Haya, haya. Anasema ipo sababu ya kukulinda wewe. Ni kwa sababu nimekuwekea kuniabudu mimi. Hata utakapoenda kuabudu, hata utakapoenda kuabudu, sitawaruhusu huku nyuma wafanye jambo.
Yes. Yes.
Inakuwaje wewe unakujaga kuabudu hapa?
Yes.
Ukirudi ofisini ndipo wamekuinukia.
Yes.
Inakuwaje wewe unakuja kuabudu hapa?
Yes.
Ndipo kwanza wanakudhulumu mali zako.
Jesus.
Inakuwaje unakujaga kuabudu mali hapa? Ndio kwanza wanakuibia vitu vyako.
Yes. Jesus.
Nakataa.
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 Nakataa leo.
Nakataa.
Biblia inasema kwa Mnaenda kuabudu.
Yes.
Mimi kazi yangu ni kulinda mipaka yenu. Cheo chako kitalindwa. Ndoa yako italindwa.
I receive. I receive.
Afya yako italindwa.
I receive.
For the reason of worshiping the Lord.
Yes.
Now, angalia sema. Hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka. Hapo kivipi ndio unaenda kule juu? Utakapokwea mimi sitaruhusu unaenda ile nyingine. Sitaruhusu mtu yoyote atamani nini nchi yako. Mimi kama mtu ni mtu wa kumwabudu Mungu, hairuhusiwi mtu kuchukua cheo chako.
Yes.
You don't get it. Hairuhusiwi mtu kuchukua vitu vyako. Mimi nishafundisha, ukiwa mtu wa Mungu, cha kwetu cha kwetu, cha kwako cha kwao cha kwetu.
Yes.
Sema maneno haya, watu wa Mungu, ya kwetu ya kwetu, vya kwao vya kwetu.
Watu wa Mungu, ya kwetu ya kwetu, ya kwao ya kwetu.
How? Kwa sababu hii eneo ambao Mungu anapanua mpaka ilikuwa sio lao. Lilikuwa ni lao. Ilikuwa ni maeneo yamekaa mataifa wengine. Lakini kwa kuwa unapanda mara tatu kumwabudu Bwana, wapi vigelegele viongezwa hapa?
Yes.
Kwa kuwa unaenda kumwabudu nani?
Bwana.
Waondolewe wao, unapewa wewe. Cha kwako cha kwako na cha kwao cha kwako.
I receive.
Utaona baada ya maombi haya ambao utaanza kupewa vitu.
I receive.
Utaitwa na boss. Hii nafasi tulikuwa tumpe fulani.
I receive. Yes.
Lakini tumekaa dakika za mwisho, dakika za majeruhi, tukafanya substitute.
Yes.
Na unajua mtu ambaye anaingia dakika za mwisho huwa anafunga kitokea kushoto.
Amen.
I want to tell you, kuna substitution itafanyika ambapo ilitakiwa fulani ndiye awe apate, lakini unaingizwa wewe ndio unafunga goli.
Yes. Jesus.
Aya ya aya ya aya ya.
I receive it.
Masufi antakatoskaba.
I receive.
Nataka mentality yako ibadilike.
Yes.
Sijakuita hapa ni kuhubiri.
Yes.
Nimekuita hapa ni kutia hasira watu waachie mipaka yako.
Yes. I receive.
Piga kelele, achia.
Achia.
Sema tena.
Achia.
Sema tena.
Achia mipaka yangu.
Sema tena.
Achia mipaka yangu.
KJV, angalia.
For I will cast out the nations before thee and enlarge thy borders. Neither.
Umeona neno border? Nilikuwa nataka ulione neno border.
Yes.
Umeona neno border? Nitakuonyesha mahali pengine anasema territory. So usichanganye. Unapoona border, territory, one thing. Border kwa Kiswahili kizuri ni mpaka. Territory tukitoka Kiswahili ni himaya. Lakini kitu kile kile kinachoonyesha kwamba ni himaya yako lazima pawe na nini? Na border. Tumeelewana?
Amen.
For I will cast out the nations before thee and enlarge thy borders.
Yes.
Neither shall any man unamjua yote awe na cheo. Wamenyamaza. We don't care.
Yes.
Awe serikalini, asiwe serikalini.
Yes. Yes.
Awe uraiani ama yuko kwenye cheo.
Yes. My God.
Ndani ya nchi ama nje ya nchi.
Yes.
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 Awe na cheo ama hana cheo.
Yes. Yes.
Any man.
Yes.
Neither shall any, mimi napenda neno any man. Unajua mimi huwa ndio maana I don't care na siogopagi mtu yote.
Yes.
Biblia inaniambiaga kila mtu anaitwa any.
Amen.
It doesn't care who, any. Aya. Neither shall any man desire thy land. Hakuna mtu yote anatakiwa tamani hiyo nafasi yako.
Yes.
Mbona nyie vyeo vyenu vinachukuliwa? Mbona wana repossess nyumba zenu?
That is an error.
Huyo ni nani anayekuja na kupiga mnada nyumba yako? Neither shall any man desire thy land when thou shalt go up to appear before the Lord thy God thrice in the year. Utakapopanda juu kumwabudu Mungu wako mara tatu kwa mwaka. Issue hapa ni kuabudu, kwamba kwa kuwa wewe unaniabudu. Aya, kuna kitu hamjaelewa.
Yo.
Kwa kuwa wewe wangapi wanamwabudu Mungu hapa? Marufuku watu kugusa familia yako.
Yes.
Marufuku kuja na kuwaua.
Yes.
Marufuku kuleta magonjwa.
Yes.
Marufuku kuwakamata.
Yes.
Marufuku kuwazuia.
Yes.
Na zaidi ya yote, marufuku kuwawekea uzio.
Yes.
Marufuku kuwawekea mpaka. Piga kelele, marufuku.
Oh yes.
But
Marufuku.
Oh, hallelujah. NIV. I will deliver out nations before you and enlarge your territory. So nataka tu niweke clear hiyo. Unapoona neno territory na neno border ni one thing. Territory kwa Kiswahili ni nini? Himaya. Border ni nini? Mpaka. Tumekaa sawa mpaka hapo?
yes.
So leo nataka ufahamu kwamba nitawatoa walio katika mpaka. Unapata kitu gani kichwani? Kuna watu wanalindaga nini? Aha, now tulia nikueleze kitu. Do you see unavyo struggle hata kutafuta kazi, unavyo struggle hata wateja, unavyo struggle kwenye business, unavyo struggle kwenye mahusiano. Yaani kuna wengine mahusiano yao yanafikaga eneo fulani hawavuki pale. Kuna wengine hawezi kumpeleka nyumbani. Siku akiintroduce kupeleka nyumbani, mwisho wa chapter imefungwa. Kuna mwingine hawezi kufika mahali pa ndoa, watakuwa pamoja wanacheka, introduce ndoa. So nini? Tunagundua kuna walinzi walisema huyo mtu aende, hatuna shida naye. Huyo mtu aende, hatuna shida. Ila hapa mpaka maana yake ni kile kitu ambacho unatakiwa uvuke. So wenyewe hawana shida, mtafurahi, mtacheka, ni hawana shida. Ila kuna kitu hapo unatakiwa ukivuke kinaitwa marriage. Kuna mwingine kitu unatakiwa ukivuke kinaitwa nini? Promotion. Usikiguse, mnakosa. Ndio utaona, ndio utajua kuna mapepo siku hiyo. Ngoja wakae kikao ofisini wasema wanakupromote, ndio utaona. Hadi mtu anayekupenda na change. Unasema what is happening? Listen, nataka mjue sio kawaida. Huwa kuna walinzi. Ndio maana Biblia Mungu hakusema kwamba nitawaambia watoke. Alisema nitawatupa nje. It's a war. It's a battle.
Yes.
So Mungu akasema nitawatupa nje, kuna walinzi hao. Na mimi naamini maisha yako hayawezi kuwa hivyo. Wewe sio kufanya kazi miaka yote huna hata kiwanja. No, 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 something is wrong somewhere. No, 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 hauwezi kuwa hivyo. Kwa ufahamu wako, elimu yako, angalia qualification zako za kielimu ulizonazo. You are struggling like that. What's happening? Kwa nini ukitaka kufanya kuvuka hapa vuki? Ha, Biblia inaweka very clear. Wapo wanaolinda mpaka. Ningesikia mtu mmoja akisema watupo nje.
Watupwe nje.
Au hujaongea vizuri.
Watupwe nje.
Angalia, siku moja Mungu alipotaka kuwatoa wana Israeli nchi ya Misri. Do you know Mungu aliona nini? Wamenyamaza upande huu. Kama hujui unasema ehe. Do you know Mungu aliona nini? Maandiko yanasema Mungu aliona kwenye mipaka. Unajua wakati Musa anamwambia Farao, tupe ruhusa tuondoke. Farao alipeleka, Farao ni kiongozi wa Israeli, wa Misri. Do you know Farao alifanyaje? Farao alipeleka walinzi kwenye mipaka. Na haiko very clear, lakini nikikupa ile andiko utajua oh wow. So Farao alichokifanya, alifanya meeting. Na nahubiri mtu hapa.
Oh yes.
Farao alifanya meeting. Akasema, hey, from today Musa amekuja kuniambia kwamba wana wa Israeli wanapaswa kwenda wapi? Kwao Kanani. Sasa pelekeni mlinde nini? Mipaka. Pengine waliofia wanaweza kufanyaje? Wanaanza kutoroka. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa zinasikika. Anakaribia kupata visa. Pepo wanakuja wanaingia kwa yule afisa migration au afisa ubalozi. Unashangaa mkali tu. Kwa hiyo taarifa huwa ikisikika. Hello, am I talking to somebody? Taarifa huwa ikisikika kwamba fulani anakaribia ku break through. Farao katika ulimwengu wa roho anapelekaga walinzi kwenye mpaka. Can I show you? Exodus 8 verse 2. Mstari wa pili. Tuanze Kiswahili. Na angalia. Tena kama akikataa kuwapa ruhusa, tazama nitapiga mipaka yao yote kwa kuleta vyura. Mungu anasema kwa kuwa Farao amekataa kuwapa ruhusa, nitaenda kwenye nini? Wamelala. Nitaenda kwenye nini? Na kuwapiga vyura. Hivyo ndo siku ambapo wanajeshi waliamka wanakuta kuna vyura. Huku kwingine kuna vyura viwili lakini ukuta vimeongezeka. You don't get it. Kila kona vyura. Hivyo ndo siku wanaume waliamka wajikuta wana vifua kama wanawake. Kumbe ni vyura. Hivyo ndo siku ambapo wanajeshi waliamka wakajikuta wana mawowo. Kumbe ni nini? Vyura. Yaani kila siku Mungu akiamua kumtesa mtu. Imagine mwanamke anaamka na mwanamume anaamka anakuta iko hivi, kumbe vyura. Mwanamke ana hii, mwanamume ana hii, vyura. Kila eneo kwenye mabuti yao vyura. Wakamwambia Farao, hapana hapana, hivi vyura noma, vinatembea huku. Anashangaa mbona huwa na vyura vitatu? Vingi vimeongezeka. Sema vyura. Mzee Mkama, nimesema vyura.
Vyura.
Yes. Na angalia. Tena kama akikataa kuwapa ruhusa, tazama. Mimi nataka nijue nani hakupi ruhusa uvuke hapo. Okay, come on. Hii sentence anaongea ni Mungu mwenyewe. That's God. Mungu mwenyewe anaongea wazi kwamba mimi nataka watu wangu watoke, lakini kuna watu kwenye mipaka. Kwa hiyo itabidi nidili na mipaka pia. Huwezi kutoboa na sisi tudili na mipaka.
Oh yes.
Tumekuja katika semina hii.
Oh yes.
Tunadili na mipaka.
Oh yes.
Na leo tunauliza, nani ananizuia kwenye mpaka wangu?
Yes.
Oh Lord, enlarge my territory.
My territory.
How? Remove all enemies on my borders. Are you ready?
Now, NIV, angalia. If you refuse to let them go, I will send plague of frogs on your whole country.
If you
Neno whole country maana yake kuzunguka mipaka yote ya nini? Ya nchi. Now, tutume vyura. Akiamka akute vyura vingi. Are you ready?
Yes.
Akiamka akute vinatembea tembea. Sema kila aliyeshikilia mpaka,
Kila aliyeshikilia mpaka,
nisivuke mpaka huo kiuchumi,
nisivuke mpaka wa kiuchumi, nisivuke mpaka kiroho,
nisivuke huo mpaka kiroho, nisivuke huo mpaka kiufahamu.
nisivuke mpaka kiufahamu.
Vyura na vimzunguke.
Vyura na vimzunguke.
Natuma vyura kwenye mipaka.
Natuma vyura kwenye mipaka.
Kila mipaka inayonifinya nisiendelee mbele.
Kila mipaka inayonifinya nisiendelee mbele.
Vyura na watembee hapo, vyura na watawale hapo.
Vyura na watembee hapo. Vyura na watawale hapo.
Piga kelele vyura!
Vyura! Yes.
Point yangu ni moja. Mungu alituma vyura wapi? Weka King James.
And if thou refuse to let him go, behold, I will smite all thy borders with the frogs.
With frogs. Umeona neno borders? Anasema kama watawazuia wasiende, ataweka hiyo mipaka yote inayozunguka nchi nini? Vyura. Wanaolinda mipaka na kina nani? Si mnajua? Walikuta vyura. Kuna mtu tunataka kumnyima utulivu somewhere. Kuna mtu vyura vitakavyotumwa atakimbia ofisi, atakimbia mtaa.
Yes.
Nani anakuzuia? Mimi ninachokizungumza hapa ni anayezuia wewe usiprogress nani? Roho gani? Ni mchawi gani?
My God.
Huko aliko atokewe na vitu vya ajabu.
Yes.
Huo mpaka uliowekwa na ukawekewa na walinzi, yawatokee mambo ya ajabu, yawatokee mambo ya ajabu, yawatokee mambo ya ajabu, yawatokee mambo ya ajabu, yawatokee mambo ya ajabu.
Yes. Yes. Yawatokee kwa jina. Yawatokee kwa jina la Yesu. Yawatokee kwa jina la Yesu. Yawatokee kwa jina la Yesu.
Hiyo mipaka waiachie.
Yawatokee kwa jina la Yesu. Yes.
Sema achia.
Achia. Shangilia Yesu kwa makofi.
Na Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa 7 na wa 8. Tuone habari za Hezekia. Na angalia. Naye Bwana akawa pamoja naye. Akawa pamoja na nani? Hezekia. Ukianza mstari wa kwanza ndio utajua ni Hezekia. Sema Bwana akawa pamoja na Hezekia. Naye Bwana akawa pamoja naye. Kila alikokwenda alifanikiwa. Stop there kwanza. Hii ndio problem ya watu wengi. Wewe unafanikiwa hapa, hapa hamna. Hapa, hapa hamna. Ofisi sawa, ofisi hamna. Mimi sitaki hicho kitu, nataka zote ufanikiwe. Kama umeamua kuajiriwa ufanikiwe.
I receive.
Ukiamua nimeajiriwa na nifungue na biashara na kwenyewe ufanikiwe.
I receive.
Okay, nimeamua kufungua biashara, nimeamua kufungua biashara aina hii ifanikiwe, ni aina hii ifanikiwe, ni aina ile ifanikiwe.
Yes. I receive. I receive.
Okay, umeamua kulima, nimelima hivi ifanikiwe, mazao haya yafanikiwe na yale yafanikiwe.
I receive. I receive. I receive.
Nakataa mambo ya baadhi baadhi. Biblia inasema Mungu alimfanikisha Hezekia kila aliko kwenda.
Oh yes.
Do you think Hezekia alifanikiwa hivi hivi? No, let me show you. Naye Bwana akawa pamoja naye kila alipokwenda akafanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru wala kumtumikia. Hilo neno ulielewi. Kabla Hezekia hajaja walikuwa wanatawaliwa na mfalme wa Ashuru. Karibia naongea kitu hapa. Kabla Hezekia hajaja kutawala walikuwa wanatawaliwa na mfalme mwingine ambaye alikuja akavamia mipaka yao. So Hezekia akasema no, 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 no. Utawala uliopita kama uliruhusu watawaliwe na mfalme wa Ashuru. Ashuru manake ni taifa la Syria. Huyu mfalme wa Syria anakuja kunitawala mimi? No. Mimi nitamuondoa. Angalia alichokifanya, angalia inaendelea. Akawapiga Wafilisti mpaka Gaza na mipaka yake. Akafanyaje? Akawapiga Wafilisti mpaka Gaza na mipaka yake, tangu mnara wa walinzi hata mji wenye boma. Maana yake akasema kwenye mipaka yote. Maana yake hao watu kama walikuwa wanatawala, maana yake walikuja wakachukua ile mipaka ikawa himaya ya Ashuru. Sasa akabidi mipaka aipanue kwa kuondoa, kwa kuwapiga. Biblia inatumia neno akawapiga. Wapigwe usipigwe?
Wapigwe.
Wapigwe usipigwe?
Wapigwe.
Wapigwe usipigwe?
Wapigwe.
Unapigaje hivi umenyong'onyea? Nyosha mkono, wapigwe usipigwe?
Wapigwe.
Biblia inasema Hezekia alifanyaje? Aliwapiga. Tuache leo?
No.
Imagine walikuwa wanatawala eneo ambalo ni la kwao. Me I don't know nani kashika kazi yako. Oyo yo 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 yo. Tusome wote, akawapiga 1 2 3. Akawapiga Wafilisti. Hawa watu walikuwa wanakuja kutawala kipindi hajaingia. Nataka na uzungumze.
Sema walitawala sana kwenye familia yetu.
Walitawala sana kwenye familia yetu.
Sema hawa pepo walisumbua sana familia yetu.
Hawa pepo walisumbua sana familia yetu.
Ni kwa kuwa nilikuwa sijaja.
Ni kwa kuwa nilikuwa sijaja.
Nitaweka historia mpya.
Nitaweka historia mpya.
Sema nasimama kama Hezekia.
Nasimama kama Hezekia.
Na kukomesha utawala wa zamani.
Na kukomesha utawala wa zamani.
Kila mipaka waliotuchorea.
Kila mipaka waliotuchorea.
Na wapiga na kuondoa.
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 Make a prayer kwa hasira. Make a prayer.
Yes.
Wapige.
Make a prayer. Make a prayer, make a prayer. Piga kila adui, kila aliyeweka mipaka, kila aliyeweka mipaka.
Unapigaje hivyo?
Kuzuia baraka zako.
Unapigaje hivyo?
Make a prayer. Weka historia mpya. Weka historia mpya kwenye hiyo familia yako. Weka historia mpya kwenye hiyo uchumi wako. Weka historia mpya kwenye hiyo afya yako. Weka historia mpya kwenye hiyo biashara yako. Make a prayer. Piga hao maadui, piga hao maadui, piga hao maadui, piga hao maadui walioleta mipaka kwenye uchumi wako, walioleta mipaka kwenye kazi yako, walioleta mipaka kwenye huduma yako. Wapigwe, wapigwe, wapigwe. Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Weka makofi yako kwamba make a prayer. Wanapigwa na kutupwa nje kwa jina la Yesu. Wanapigwa, wanapigwa kwa jina la Yesu. Make a prayer. Aliyekaa kwenye huo mpaka wako, huo mpaka kwenye kazi, huo mpaka kiuchumi, kwa jina la Yesu wanapigwa, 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 wanapigwa moja baada ya mwingine kwa jina la Yesu. Make a prayer kwa nguvu. Erakataya mande ketelevida, eseketelevida, erakataya balada, eseketelevida. Wanapigwa, wanatupwa nje, wanapigwa, wanatupwa nje, wanapigwa, wanatupwa nje kwa jina la Yesu. Erakataya esukotelevida, erakataya vida. Make a prayer kwa nguvu. Wanapigwa, wanapigwa moja baada ya mwingine, wanapigwa, wanatupwa nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nashangaa ukiomba, weka makofi yako pamoja.
Listen to me. Wewe. Sasa unapigaje maadui hata uonyeshe? Na angalia, endelea kusimama, endelea kusimama. Nataka eneo hili tuombe vizuri. Nimekuonyesha andiko la kwanza, andiko la pili na hili kwamba Mungu kuna kipindi alidili na nini? Na tunamwona Hezekia akisema okay, kuna watu walikuja kutawala kwetu. Maanake mtu anayekutawala maanake kafinya mpaka wako. You cannot extend, you cannot advance. Yeye amekufinya hivi. Hezekia tunaambiwa kaenda kuwapiga. Na angalia, akawapiga Wafilisti mpaka Gaza na mipaka yake. Na mipaka yake. Usawi neno mipaka yake. Nakumbuka tunadili na mipaka. Kuharakisha kwenye mipaka wametoka. Ndugu zangu, maombi yao ukiyafanya effectively ukaona shida ni mimi ninapozungumza mipaka, siongei mipaka inayoonekana, ni mipaka rohoni ambao wamechora huyu hapiti hapa. Atafanya yote, atafanya yote. Kuna mwingine amesema ajengi tena. Inatosha. Unajua unajaribu kujenga tena, no. Yaani kuna mpaka wameweka. Sasa si nikutieje hasira, maana naelekea kama umelizika na maisha yako vile. Fika mahali useme, oh, nakuja kama alivyokuja Hezekia. Na wapiga mpaka kwenye mipaka, toka. Na baada hapo ukiendelea kusoma maandiko ya Hezekia akapanua ufalme wake. Aya ya. Haya maombi nakwambia haupotezi hapa.
Oh yes.
Kuna kitu kinafanyika somewhere.
Oh yes.
Usishangae baada ya maombi hayo ukapata simu nzuri somewhere.
I receive.
Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini?
Oh yes.
Nyanyua mkono, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nani aliyekaa kwenye mpaka?
Nani alikaa katika mpaka?
Mpaka wa Gaza.
Mpaka huu wa Gaza.
Mpaka unaonizuia nisivuke kiroho.
Mpaka unaonizuia nisivuke kiroho.
Mpaka unaonizuia nisivuke kiafya.
Mpaka unaonizuia nisivuke kiafya.
Mpaka unaonizuia nisivuke kiuchumi.
Mpaka unaonizuia nisivuke kiuchumi.
Na wapiga walio kwenye mpaka huo.
Na wapiga kwenye mpaka huo.
Haya, fanya maombi kwa nguvu, prayer. Wewe unaniangalia pia. Usiangalie ya mahubiri kama unaangalia tu.
Yes.
Huwa sehemu ya mahubiri haya.
Yes.
Wewe unaangalia, make a prayer.
Yes. Wapige.
Fight right now.
Yes.
Vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali tunapambana na falme, tunapambana na mamlaka, tunapambana na ukuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Yes. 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 Yes.
Unavyofanya hivyo, ulimwengu wa roho unapokea habari yake.
Yes. Yes.
Make a prayer.
Yes.
Make a prayer.
Yes.
Weka mikono pamoja namna hii.
Yes.
Fanya maombi ya nguvu. Achia risasi za kiroho.
Yes.
Achia risasi za kiroho.
Make a prayer.
Achia fataki za kiroho. Make a prayer.
Wanapigwa. Erakataya mande ketele vida labaya.
Yes.
Seketelevida, erakataya mande ketelevida, erekataya bala, eseketelevida, mande ketelevala, erikatala manda, esukotelevida, erakataya bala, esokotelevida, mende ketelevida, iketelebalada, mente ketelevida.
Yes. Yes.
Jina la Yesu.
Wanapigwa, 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 wanapigwa kwa jina la Yesu.
Wanapigwa, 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 wanapigwa kwa jina la Yesu.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Make a prayer, make a prayer. Paso prehenta la basaka payaba. Reba saka payaba haso.
Yes.
Reba seke prahato.
Yes.
Sharuza eda seke prahata.
Make a prayer.
Reba seke payaba hato.
Make a prayer.
Reke saka payaba hato.
Onesha ishara kuwapiga.
Raba seke payaba haso.
Onesha ishara kuwapiga.
Ika saka paya.
Onesha ishara kuwapiga.
Reba soko payaba.
Kwa jina la Yesu.
Paraba seke payaba hato.
Make a prayer.
Reba seke prahata.
Setelemande ketelevida labaya. Erakataya mande ketelevida. Ike setelevida ba. Erakataya bala. Onesha ishara kuwapiga walokaa kwenye huo mpaka, huo mpaka kazi yako, huo mpaka kiuchumi.
Yes. Pigwe. Yes. Yes.
Unapoomba jioni ya leo, unapoomba jioni ya leo, wanapigwa, wanapigwa,
Wapigwe. Yes.
Piga wakimbize. Piga wakimbize.
wanakimbia, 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 wanakimbia.
Wachio mpaka. Kwa nini wanakuzuia? Ili usifanikiwe. Kwa nini wanakuzuia? Ili usiongezeke. Kwa nini wanakuzuia? Ili usiadvance. Piga waondoe. Make a prayer, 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 make a prayer.
Erakataya mande ketelevida, elakatalabida.
Yes.
Onesha ishara kuwapiga wanawacha huo mpaka, huo mpaka kazi yako, huo mpaka huduma yako, huo mpaka familia yako, huo mpaka kiuchumi.
Wanakimbia. Wanakuachia mpaka. Wanaachia. Wanaachia. Wanaachia.
Weka mikono yako pamoja, pray, pray like this.
Wanaachia, wanakimbia.
Achia risasi. Achia risasi. Fire, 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 fire prayer. Fire prayer. Hizo ni risasi. Kwenye ulimwengu wa roho zinaenda. Huyo mchawi aliyeshika ukoo, huyo mshirikina, huyo mchawi anayekuloga kwa siri, huyo mtu mbaya, mishale mfuate kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Mishale mfuate.
Yes.
Make a prayer. Make a prayer. Make a prayer. Make a prayer.
Yes.
Mishale mfuate.
Yes.
Mishale mfuate. Make a prayer.
Yes. Yes.
Make a prayer.
Yes.
Prayer.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Erakataya manda ketelevida. Erakataya manda. Esuko televida.
Wanatoka, wanaachia, wanatoka kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi.
In Jesus' mighty name we are praying.
Amen.
Hatuna irizi sisi.
Yes.
Hatutegemei mganga yote sisi.
Yes.
Vita vyetu vyote ni kwenye magoti na kwenye maombi yetu.
Yes.
Hayo unayofanya hapa, oh ya, hayo unayofanya hapa yanapeperuka, yanaenda mahali.
Yes. Amen.
Usiwe na imani dhaifu, uwe na imani, yanaenda mahali.
Yes.
Haya maombi yako yanaosha moto.
Yes.
Haya maombi yanaosha moto.
Yes.
Haya maombi yanaosha moto.
Yes.
Kama ni mikono yao iliyokamata mipaka, hiyo mikono iungue.
Yes.
Kama umeweka uzio kwenye mipaka, huo uzio ungue.
Fire.
Somebody shout fire.
Fire.
Ita fire.
Fire.
Sema moto tokee.
Moto tokee.
Moto tokee.
Moto tokee.
Moto tokee. Moto tokee.
Moto tokee. Moto tokee.
Mara ya mwisho fire.
Fire.
Wapi kelele humu ndani? Wapi kelele humu ndani? Wapi kelele humu ndani? Wapi kelele humu ndani?
Yes.
Keti. Oh, shata paradiazo. Inua mkono, mpe mwenzako high five. Mwambie wamepigwa.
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 Sasa mwambie kafanya unachoweza kufanya sasa.
Kafanya unachoweza kufanya sasa.
Kafanya unachotaka kufanya. Na hata iliyokushinda zamani utapita kiwepesi mpaka utashangaa, mbona sasa hivi naseleleka?
Kafanya unachotaka kufanya. Na hata yale kushinda zamani utapita kiwepesi. Mpaka mpaka hata sasa hivi nasereleka.
Kwa sababu gani? Mwambie mwenzako jibu ni hili, wameachia mipaka.
Yes.
Wapi shangwe humo ndani?
Yes.
Kuna kitu kinachoitwa pray and believe.
Oh yes.
Baada ya kuondoka kanisani na kuondoka kwenye mlango, usisahau ulichokiomba.
Oh yes.
Uwe positive, endelea kujua nimeomba hivi na itatokea.
Yes.
Nimeomba hivi na itatokea.
Yes.
Kuna kitu kingine pia kinaitwa pray and watch. Unapomaliza kuomba unaenda kuchungulia.
Oh yes.
Angalia, watch, hivi ndicho kiombea, utashangaa aliyekuzuia kaondoka. Haya.
Yeah! Piga Bwana Yesu makofi ya nguvu sana somebody.
Masataka prakia dosa.
Yes.
Sasa twende kipengele cha mwisho kwa leo. Sasa hiki ni cha kiroho sana. Ni cha kiroho na uzoefu ambao nimeuona katika mambo haya. Dalili zinazoonyesha kuwa maadui wanalinda mpaka usiongezeke. Dalili zinazoonyesha kwamba kuna maadui wanalinda mpaka usiweze kuadvance, au wanalinda mpaka Usiweze kuongezeka au kwenda viwango vingine utakavyoweza kuandika. Dalili hizi zinaonyesha kuna maadui wanalinda mipaka au wameweka mpaka na wanalinda usiongezeke viwango vya juu au usiende kwenye mafanikio. Ndio maana ukitaka kwenda, there is a big problem. Sasa hizi ni dalili. Ukishaziona hizi dalili, unapaswa kufanya maombi yale tuliyofanya mwanzo. Na maombi haya haishii leo hapa. Na nitawaelekeza mkiondoka leo usiku tunaenda kuyafanya maombi tena. Oh, haujanisikia. Usiku tunafanya maombi tena. Na anasema apostle, hata dakika 10 tu usiku tuyafanya maombi. Uko tayari? Na usiku mtafanya maombi kwa njia ya Zoom na mimi mwenyewe.
Oh yes.
Usiku tutafanya maombi itakapofika saa 7 usiku.
Oh yes.
Wewe na mimi. Usiku nitakuwa naongoza maombi kama dakika 10 tu ya mipaka.
Powerful.
Na maombi haya nitaongoza kulingana na haya. Ukiona kuna kitu chochote kinakusumbua nitakayotaja, wewe unahitaji maombi haya usiku wa leo.
Yes. Oh yes.
Oh yeah. Saa 7 usiku kamili tutakutumia link ambayo link tutaingia kuondoa mipaka. Leo hatulali bila kufanya maombi. How many excited? Are you ready for that?
Oh yes.